Naomba niende moja kwa moja kwenye maazimio, itifaki imezingatiwa for the benefit of time. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza ni introduction au utangulizi. Katika mkutano maalum wa Baraza la Vyama vya Siasa uliofanyika tarehe 11 hadi tarehe 13 Septemba 2023 katika kituo cha mikutano cha Julius Nyerere International Center, Dar es Salaam, washiriki waliazimia yafuatayo. Kwanza, tunampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuboresha mazingira ya kufanya siasa nchini, ikiwemo kuunda kikosi kazi cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na cha Zanzibar na kufanyia kazi mapendekezo mengi yaliyotolewa, ikiwemo kuondoa katazo la kufanya mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa. Namba 2, miswada ya sheria mpya za uchaguzi na marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa na sheria ya gharama za uchaguzi iwasilishwe katika mkutano wa 13 wa Bunge la Novemba na isiwasilishwe kwa hati ya dharura ili kutoa wigo mpana zaidi kwa watu mbalimbali kushiriki. Namba 3, mchakato wa katiba uanze, iundwe kamati maalum itakayohusisha wadau wote muhimu itakayoshughulikia masuala yote yaliyojadiliwa na wadau kuhusu katiba. Namba 4, ufanyike utafiti ili kuona uwezekano wa uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu kusimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Namba 5, utafiti uendelee kufanyika kuhusu sababu na suluhisho la kupungua kwa idadi ya wapiga kura katika uchaguzi. Namba 6, elimu zaidi itolewe kuhusu falsafa ya 4Rs ili ieleweke vema na kutumika katika jamii. Namba 7, mapambano dhidi ya rushwa yaimarishwe hasa katika uchaguzi. Namba 8, demokrasia ndani ya vyama vya siasa iimarishwe, ikiwemo kila chama cha siasa kuwa na kanuni mahususi za uteuzi wa wagombea, ikiwemo wagombea wa viti maalum vya ubunge na uwakilishi. Namba 9, uwekwe msisitizo katika kusimamia maadili katika ngazi ya familia. Namba 10, utoaji wa elimu ya uraia ikiwemo elimu ya katiba na elimu ya mpiga kura uimarishwe na uwe endelevu. Namba 11, vyama vya siasa viweke mkakati wa kuongeza ushiriki wa wanawake, vijana, watu wenye ulemavu katika siasa na uongozi. Namba 12, vyama vya siasa vijiepushe kutumia majukwaa ya dini na nyumba za ibada kufanya shughuli za kisiasa. Namba 13, vyama vya siasa viheshimu na kufuata sheria za nchi katika kutekeleza majukumu yao ili kudumisha amani, utulivu na umoja wa kitaifa. Namba 14, wanachama wa vyama vya siasa na wananchi kwa ujumla wajiepushe kutumia lugha za matusi, ubaguzi, udhalilishaji, upotoshaji na kubeza katika kutimiza malengo yao ya kisiasa. Badala yake wajikite katika kunadi sera zao kwa kujenga hoja na kutumia lugha zenye staha. Namba 15 na mwisho, Jeshi la Polisi lifanye kazi kwa weledi hasa wakati wa uchaguzi kwa kuzingatia sheria za nchi. Nawasilisha, Mheshimiwa mgeni rasmi.